Naam, waligani wetu wa FETY Media, ni time nyingine hii hapa nzuri tunakutana hapa FETY Media kwa lengo la kuendelea kuhabarishana, kupeana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Nikukumbushe tu kwa ndugu yangu ambaye bado hujachukua nafasi ile au hujapata wasaa wa kusubscribe na kuturn on notification, nikwambie unachelewa kwa sababu kuna vitu vingi huko ambavyo tumekuandalia wewe mdau wa FETY Media kwa ajili yako maalum peke yako. Nikizungumza peke yako ina maana in general kwamba wote ambao mmechukua nafasi ya kusubscribe na kuturn on notification basi mtakuwa mnajumuishwa hapo. Bana, leo tumeamka na hii habari ambayo inamhusu mtu mzima Diamond inamhusu mtu mzima kifupi Diamond Platnumz pia anahusika humu ndani, japokuwa hawaja mention kwa jina, lakini inamhusu mtu mzima msanii kutoka nchini Kenya almaarufu Willy Paul pamoja na Harmonize. Wawili hawa wameonekana hivi karibuni wakirushana maneno maneno zidi ya kipi, lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na issue ambayo ishatokeaga huko nyuma. Half design kama ndugu yetu Willy Paul anakumbushia. Na nukuu kama alichokuwa ameandika Willy Paul hapa, ameandika katika Insta story yake, anakwambia kama nilimfukuza baba yako we nani? Nitakupiga ukonde boy. The only gang natambua ni mbuzi gang, na huku tupiga mambili kimo. Umeona? Anakwambia kama niliweza kumfukuza baba yako we nani? Nitakupiga ukonde boy. The only gang natambua ni mbuzi gang, na huku tunapiga mambili kimo. Huo ni ujumbe ambao moja kwa moja ameuandika ndugu yetu huyo Willy Paul, Willy Pozee kutoka kule 254 kuelekea kwa nani? Kuelekea kwa Harmonize. Why Harmonize? Kwanza kabisa tukumbuke Willy Paul ilitokea issue fulani ya performance huko nchini Kenya mpaka ikapelekea mtu mzima Diamond Platnumz kurushiana maneno na wanamuziki wa hapa nchini Tanzania. Mambo mengi yalikuwa yameendelea, lakini wengi waliendelea kumsihi Willy Paul kwamba anakosea, na hata brothers wake kutoka huko Kenya wakamwambia bana, tulia, haipendezi kwa wewe kuendelea kupiga kelele kutokana na mambo fulani tu ya kupita. Lakini pia tumeona baada ya kuandika kile bana, ndugu yetu mtu mzima Harmonize naye hakusita, akashuka pale chini, yani naye akaenda akaandika, akawa ametype kwamba please Nairobi, please Nairobi Gossip Club, tell this guy don't try me and please welcome to the show. Love you Pozee. The king is here. I will call you on my time. Let's do Pilipili live. My daddy about you baby boy. Akacheka. Umeona? So ni vitu fulani ambavyo ameviandika, vingine ni vizito, nimeshindwa kuvisoma muda wangu wa FETY Media kutokana na maadili yetu. Yaani ujumbe mzito ambao imeonekana kwamba anampa onyo pia Willy Paul aache mapepe. Akisubutu bwana atakutana nacho kama alichokutana nacho ndugu yetu yule mchekeshaji kutoka Kenya Eric Omondi. Pia amekwambia aende akamuulize bwana Eric Omondi alichokutana nacho baada ya kuleta juu ya Harmonize. So ni vitu fulani ambavyo vinaendelea au si vizuri kwamba tunafurahia, hapana, lakini kutokana na vinavyozidi kuendelea lazima sisi tuwaleteni habari moto moto mpate kujua. Hii hata kama ikitokea kutokea bwana, muwe mmeshajua mapema mapema kabisa. Lakini mwisho wa siku hawa ni wasanii, lakini ukiangalia pia Tanzania na Kenya ni watu ambao tunaingiliana sana kimuziki, kibiashara na vitu vingine vingi tu. Lakini pia mmeshaiona wasanii wetu wa kutoka TZ kwenda Kenya wanavyopendwa, wanavyopendwa na mashabiki kutoka huko Kenya. So ni kitu ambacho tusifurahie sana ugomvi wa Mkenya na Mtanzania, sababu wanapogombana leo Harmonize na Willy Paul, ina maana anagombana Mkenya na Mtanzania, sababu Harmonize anasimama kuiwakilisha Tanzania, lakini pia Willy Paul anasimama kuiwakilisha Kenya. So kutokea interaction yoyote kati ya hao wawili, basi tunakuwa hatujengi ule ukaribu wa mahusiano mazuri kati ya Tanzania na Kenya, kwa sababu wao ni vioo vya jamii, wanafuatiliwa na watu wengi, watu wa serikali, wasio wa serikali, wote wanawafuatilia. So masuala ya beef kama hizi zikiwa zinatokea hapa inakuwa haipendezi, inazidi kushusha ule upendo kama mwanzo ambao tulikuwa tunashirikiana kina Willy Paul na Nandy, Willy Paul na Marioo, Willy Paul na kina Alikiba na Wasanii wengi tu ambao wamebahatika kufanya nao kazi Tanzania. So we have to kuhakikisha masuala kama haya bana hatuyachochei, bali kuendelea kuyakanusha na kupambana nayo. Wanapoona kosana wasanii kwa wasanii, basi mnakuwa ni watu wa kukimbilia kusolve hilo swala, sio kuchochea tena kwamba oh hivi na hivi, kuwa haipendezi. Ndugu zanguni, huu ni ushauri tu ambao nimewachia kwa upande wa wasanii, lakini kwa wadau wangu wa Fadhili wa Fety Media nikushukuru sana kwa muda wako, kwa kuwa na sisi toka hapo tulipokuwa tumeanza mpaka hapa tufikia. We love you so much. Bye bye.